Wewe ukishamaliza hivyo vyombo, naomba na zile nguo pia zifuliwe. Tumeelewana?
Mama, nahisi nimefanya kazi nyingi sana leo. Kwa nini hizo nguo nikasufue kesho?
Wewe unakinzana na maamuzi yangu? Na kuuliza unapingana na amri yangu? Nimeshakwambia maliza kuosha vyombo kanifulie zile nguo. Kama umechoka, unahitaji msaada, mfuate mamako alipo akakusaidie. Tumeelewana?
Phoebe, ulikuwa na maana gani juu ya maneno yako yale?
Sikuwa na maana kubwa zaidi baba, isipokuwa nilijaribu kukukumbusha kuwa uliahidi kumpeleka Ian shule, lakini mpaka sasa muda unazidi kukatika, bado hujampeleka shule. Baba, tambua na yeye pia anahitaji kupata elimu. Hiyo binafsi inaniumiza sana.
Phoebe, umekuwa mama. Leo namshauri mzazi wako. Hicho ndicho ninachofundishwa kwa shuleni kwenu? Ndicho mnachosoma huko?
Hapana baba, sina maana hiyo.
Sasa sikiza nikwambie. Ian nitampeleka shule kwa wakati ambao mimi nahitaji na si kwa wakati wako wewe. Alafu chunga sana mdomo wako huo.
Haya mama mshauri, kachochee maharage.
Uliombwa chochote uchangie hapo? Hujaombwa chochote, kilanga tu. Eti apelekwe shule. Yanakuhusu.
Kachochee maharage.
Nenda soma na nini? Nenda.
Kaka, mbona upo peke yako? Halafu unaonekana unalia. Shida nini?
Nimemkumbuka mama yetu. Mama yetu leo anatimiza miezi 2 akiwa katika chumba chake ya kudumu. Hivyo najaribu kuyakumbuka mapenzi yake kwetu.
Ila hutakiwi kuwa hivyo kila wakati. Tambua unapokuwa mnyonge, hata na yeye pia huko alipo unamtia unyonge. Sikia kaka, cha umuhimu hapa zaidi tumuombee. Hilo ndio la msingi sana.
Tumeishi miaka mingapi? Tumeishi miaka mingapi katika nyumba?
Miaka mingapi inahusu nini bwana? Miaka mingapi maana yake nini? Devot, miaka mingapi maana yake nini?
Nimesema sijachukua.
Nakaa na nani ndani huko? Mimi nakaa nani ndani huko?
Naomba nisikilize na unielewe.
Eh?
Mimi sijachukua pesa ya mtu.
Ndani tunaishi wangapi huko?
Wawili.
Na pesa kachukua nani?
Mimi sijachukua pesa zako, naomba unielewe. Sema na huyu zombi wako. Sema na huyu zombi wako. Yeye jana ndo alikuwa ameingia chumbani.
Ian. Ian. Naomba hela. Naomba pesa.
Sijachukua.
Nahitaji fedha zangu.
Sijachukua baba. Sasa nichukue pesa yako ya nini baba? Hata kuona sijaona. Babangu,
Babako yuko wapi? Babako yuko wapi?
ulinizaa ukanilea wewe.
Mimi mzazi.
Nina hakika sikuwahi kurefusha mkono wangu
Nahitaji hela.
kwa udokozi ama wizi kwa ajili ya pesa yako. Tafadhali amini maneno yangu,
Mbona mnanichanganya nyinyi wapumbavu wote? Devoto. Yeah.
sijachukua.
Nahitaji hela mimi.
Siku zote maneno ya mwizi yana ushawishi. Wewe umenifanya nijute kuishi na wewe.
Sasa nasema hivi, yeah. Nasema hivi maneno haya. Maneno mangapi haya? Unajua hizi ngapi? Ngapi hizi? Nasema hivi, nikute fedha yangu nikirudi hapa. Ama nikitoka nikirudi we hapa ndani haupo.
Dad.
Yaani wewe bado uko hapo? Ngoja jua vizuri, subiri. Ukishaambiwa na mwenye nyumba uondoke, unatakiwa uondoke. Unafanya nini hapa? Nilitegemea nikitoka ndani nitakuta hapo ushaondoka. Hapa unafanya kitu gani? Eh? Eti unajidanganya wewe mtoto wa Esther. Wewe mtoto wa Esther wewe? Esther mwanae Fidi, kama ulikuwa una taarifa. Sio, umenielewa vizuri? Esther mwanae Fidi, wewe sio mtoto wake. Ilibidi umuulize Esther kabla kwamba wewe mamako ni nani. Angekupa majibu. Lakini unakaa hapa unajitiatia huruma, unajilizaliza, usitegemee kama ni mtoto wa familia hii. Si umenielewa? Wewe sio mtoto wa familia hii. Fanya uende. Chonga njia baba, fanya uende. Usituletee wezi hapa. Hebu nyanyuka uende. Fanya uende. Nenda.
Vipi bro? Mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo mengi sana?
Usijali kuhusu mimi,
Vipi, unaweza kuniruhusu nikae pembeni yako hapo?
unaweza ukakaa.
Hata mimi alishanikuta mengi makubwa sana. Nilishapoteza wazazi wangu wote wawili, angali sijafaidi hata malezi yao. Ukiniamini, tutasaidiana mengi makubwa.
Kaka. Basi kama utaniruhusu niongozana na wewe, nitakwambia mengi kuhusu mimi.
Sawa, hilo halina shaka. Basi twende.